Wewe fanya kazi yenye ilikuleta, si unakula kwangu, si unaishi kwangu, utafanya venye nataka. Sasa sikuwa na otherwise tu nilikuwa nafanya venye anataka. Sasa alikuwa anakuja kwa huyo madhi. Hiyo siku Mburundi akikuja, niliitwa mapema kitu 6. Nikaambiwa uko na client, inabidi uwe na leo utalala hapa kwangu, utaenda no client kwa room yake mahali amekomboa. Akanibuyia drink, my first time kukunywa, mimi sikuwa nakunywa. After kukunywa ndo alinipea two pills, tu dawa fulani, akaniambia meza hizi dawa zitakusaidia nini nini. Sasa mimi sikuwa naelewa ni za kazi gani. Mi nikameza, after kumeza hivyo hata sijui venye iliendelea. Juu biashara haibagui ni kijana ni mzee, bora pesa, juu ya ile shida uko nayo. Masaa nilikuwa na feeling ni vibaya, ni feel ati ni kama nanyesha, nilikuwa naona na inaenda hasara.
Eh? Ati unaenda hasara?
Eh. Juu ukinyesha utapata customer. Sasa ilikuwa inanilazimisha naenda kwa chemistry nachukua, kuna dawa zinauzwa hapo, unachukua zinastopisha hiyo kunyesha.
Ni aje mama?
Poa.
Uko salama?
Niko poa.
Mama, uko na miaka ngapi?
Sahii niko na 19.
19 years.
Yeah.
Aha. Birthday yako inakuanga lini?
Mwezi wa saba.
Mwezi wa saba.
Yeah.
Okay, karibu sana kwenye stori zetu. Kitu cha kwanza, unajua unakaa poa.
Thanks.
You look beautiful. Do you know that?
Yeah.
Uliamua kunyoa. Kwa nini uliamua kunyoa?
Nilikuwa na hairstyle, nilikuwa nimeweka dread. Zilikuwa zina track, watu wananibeba vibaya. Sasa ikabidi nizinyoe.
Oh, ulikuwa na dredi?
Yeah.
Aha. Wasa walikuwa wanakuambiaje?
Like nilikuwa na hizo dread, like nikifanya job mahali, mtu anasema huyu ni mwizi, huyu ni ameweka dread. Sasa zilikuwa zina picha mbaya.
Picha mbaya. Okay. Lakini bado unakaa fiti. Mbona wewe hutumii tu makeup, hauna ma piercings nini na nini?
Nilikuwa nazo mpaka nilikuwa na kila kitu, nilikuwa nimetoboa kila mahali. But hizo vitu huwa ziko na meaning yake.
Wewe ukiweka zilikuwa ulikuwa umeweka zikiwa na meaning.
Firstly nilikuwa na marafiki. Sasa mimi kenye ilifanya niweke, nilikuwa naona marafiki zangu ile pia pressure. Best yangu ameweka naona akikaa vizuri, mi naweka, but nilikuja kunotice kwa watu wengi hawapendi hivyo. Juu nilikuwa napata na mtu ananiuliza umetoboa masikio, umetoboa mapua iko na maana gani, wewe ni malaya.
Oh.
Sasa hadi nikawaambia, nikaona juu inaleta picha mbaya, nikaamua nizitoe.
Aha.
Yeah.
Mama, tukianza story, sisi watu tunasikiza story, we listen, we hear, but we don't judge, okay?
Yeah.
Na nimekuambia you look good, you look pretty the way you are, okay?
Yeah.
And we love you. Sawa sawa. Okay, so on our story, wakati your friend amekuwa akiniwatch sana, akaniambia kwamba mumekaa na yeye, umekuwa prison, ulikuwa umefungwa how long?
6 months.
6 months.
Yeah.
We ni mama?
Yeah, mi ni mama, mtoto mmoja na msichana.
Mtoto mmoja msichana. Unampenda?
Nampenda.
Sure.
Yeah.
We mwenyewe unajipenda?
Sometimes, but I don't think anajipenda.
Mbona useme mbona sometimes mbona you don't think unajipenda?
Juu ya zile life zenye nimepitia huwa najibeba kama niko wasted, ni kama nimejiwaste kwa maisha.
Kama umejiwaste kwa maisha. But we are here, we love you, okay? And tumekaa mtu hapa kwa appreciate. Sawa sawa.
Yeah.
Umeniambia umepitia a lot.
Yeah.
Are you ready to tell us?
Yeah, niko ready.
Alright. Watu wangu karibuni sana kwenye story zetu. Leo hii tuko na one of the beautiful, beautiful black African woman. Mazee aliamua kuweka short hair and umeweza kusikia reason kwa nini akaamua kuweka short hair and she looks good. Don't you think? Pale kwenye comment section tuambie pia. Alright? So mama, nataka kwa mtu ambaye anakutazama uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi na life ilianzia wapi mama?
Mi kwa majina zangu naitwa Catherine Kemunto Nsomo. Nimezaliwa Kisii.
Antoine Kisii.
Nimezaliwa Kisii Nyamira. Huko ndo nimelelewa.
Na huko ndo nimesomea.
Nyamira.
Nyamira.
Nyamira kijiji ni gani?
Kiendege.
Kiandege.
Yeah.
Ando Nyamira mupo? Tumewaletea msichana wenu, tuko Nyamira. Okay mama, so life pale home ukigrow, life ilikuwaje mama?
Life sijagrow kwa life ya wazazi wawili. Because nikiwa mless my mom na dad waliachana. Nimegrow na my mom. Hata watoto wananifuata wengine, siwezi judge my mom. Watoto wengine wananifuata, naona tu mama akiwa ball, nikiwa tu nikigrow. But my dad aliendanga nikiwa mdogo. Tumegrow na shida mpaka mahali nimefika. My mama akakuja Nairobi, akaamua kuja kutafuta job. Kwa hiyo harakati ya kuja kutafuta job akaniacha home na wale watoto wetu. By the time alimaliza kitu kaa 3 months, akarudi nyumbani akaniambia amenitafutia job. Na hapo ndo nilipata hiyo job, nikaamua kuja Nairobi nione ni job gani, juu niliambiwa ni job ya nyumba.
Hiyo time ukikam Nairobi, hebu tueleze shule kulikuwa kumeendaje?
Mi nili drop out nikiwa class 6, nikiingia 7 juu school fees haikukua.
No, ni school fees haikukuwa.
Yeah.
We, okay. So job ikapatikana Nairobi.
Yeah.
Ehe.
Ni job ilipatikana huku Nairobi, place inajiita Pipeline. Nilikuwa mgeni. Hivi nilifika hapa, nilikuja nikapikiwa na msichana huyo mama, akanipeleka Pipeline kwa nyumba yake. Venye nilifika nikapata job si venye nilikuwa nimeambiwa. Job ilikuwa ya club, kuuza chang'aa.
Kuuza chang'aa.
Yeah.
Wewe ukitoka home ulikuwa umeambiwa kazi ni gani?
Kazi ni ya nyumba, kulea mtoto.
Ehe.
Yeah.
Umefika hapa mambo yamebadilika.
Mambo imebadilika.
Mtoto hakuwa, hukuwa na mtoto nini?
Sikukuwa na mtoto.
Ah, hukuwa na mtoto kwa hiyo boma?
Hakukuwa na mtoto kwa hiyo boma. Alikuwa tu na wasichana wake watatu na kijana wake, walikuwa watu wakubwa.
So wakati uliingia wali ile kukuonyesha kazi, kukuonyesha nini unafanya, walianza kukuambia nini?
Mi nilikuja first hawakunionyesha ile tabia. Walikuja wakanionyesha my room, wakaniambia hapa ndio utakuwa unalala, ndio kesho nikuonyeshe kazi. Sasa mi nikalala. The next day kukuja nikaambiwa kazi sasa hapa ndio imeanza, na kutakuwa na kazi ya mchana na ya usiku. Juu saa nilikuwa nataka kazi, sikuuliza kazi ya mchana ni gani na ya usiku ni gani. Juu mi kitu ilinitoa kwetu ni kazi. Mimi mchana kitu ilinistukisha, nilikuja nikapata ni klabu na sikuwa nimezoea mambo kama hiyo na nilikuwa mdogo. Nikaanza kuuza tu chang'aa, but kitu ilikuwa inanistua sana, ikifika jioni naambiwa uko na kazi jioni. Ikifika jioni naletewa mwanaume, hata hapo ndo nilibreak my virginity.
Wait. Ukianza kazi siku za kwanza,
Yeah.
nitaka utueleze siku za kwanza ukianza hiyo job, ulikuwa unaserve aje watu, nini ulikuwa unafanya, and then sasa ndio akuja kuambia jioni utakuwa ukifanya hivi.
Alikuwa anauza chang'aa na murambe na hizo makali. Bar ilikuwa kubwa. But mi sikukuwa kwa counter. Kwa counter kulikuwa na mtu, saa mi nilikuwa na serve. Ni customer akikuja nimuulize unakunywa nini. Mi tu nilikuwa kuserve. Yeah.
Kazi yako ilikuwa ni kuserve.
Kuserve.
Hii place ilikuwa inajulikana na gava ama ni place ilikuwa imejificha?
Ni place ilikuwa inajiita B13, ni place imejificha. Yeah.
So mchana mnauza chang'aa peke yake ama mnauza mpaka na you know?
Mchana ni klabu, na mwenye atakuja anunue chang'aa, na mwenye atakuja akunywe mrambe makali. Ni klabu.
Mrambe ndio
Moratina.
Alo, Mrambe ndio
Moratina.
Muratina.
Yeah.
Watu wangu msishtuke tukiuliza vitu zingine kama hizi jamani. Alright, so ni siku gani alikuja akakwambia kwamba kuna kazi ingine extra? Ni the same same day yenye ulianza kazi ama ilikuwa?
The same same day yenye nilianza kazi, akaniambia utakuwa unashinda mchana kwa klabu, lakini usiku niko na kazi, lakini utafanya fanya kwanza mchana ndio nikuje kukuambia venye utakuwa unafanya kazi ya usiku. Mi nikadhani kazi ya usiku ni ile ya nyumba yenye niliitiwa, kumbe kukuwa hiyo ilikuwa mambo ingine.
Ukisema ilikuwa mambo ingine, usiku ilipofika alikuambia nini?
That night Kijana wake alikuja kwa my room akaniambia unafaa utoke hapa. Nikamuuliza kwa nini nitoke na mimi ni mgeni Nairobi. Akaniambia unafaa utoke hapa juu kazi unafanya itakuwaste kwa life yako. Sikutaka kushindilia, nikamwambia mimi kitu ilinileta hapa ni kazi. Huyo kijana wake akatoka tu akaenda, juu mimi niliona like ni kama ananitaka. Akatoka akaenda, nikavumilia the next day. Hiyo siku sikuona anything, niliona tu nimetreatiwa poa, chakula ilikuja, nikamaliza job yangu, nikakula, nikakuja nika get shower, nikaingia nikalala. The next day nikaamkia kwa klabu, nikacall my mom, mamangu kwanza alinicall, akaniuliza job iko aje. Sikutaka kumwambia job mambo ni mbaya, nikamwambia job iko sawa. Kwa tumeelewana nao mama ananilipa 200
Kwa siku?
Per day, yeah. But alikuwa ameniambia hatanipea per day, atakuwa ananipea kwa mwezi.
Wakati unakuja like kuanza kazi ya klabu, ulikuwa una feel aje kwa moyo wako? Wewe ulitoka home ukijua unakuja kazi ya house manager. Inakuwaje wamekubadilisha sasa, wamekuingiza mpaka kazi ya club? Ulikuwa una feel aje na ungali mdogo?
Nilikuwa na feel guilty, lakini nikikumbuka mahali nimetoka na zile shida niko nazo, sikuwa naona ugumu. Yeah.
So mchana atakulipa 200?
Yeah.
Haya, usiku, siku ya kwanza sasa ilikuwaje?
Hiyo usiku sasa, siku ya pili jioni nikiwa nimemaliza kazi, kuna mlevi alikuwa hapa anakunywa Guinness. Mbaba tu mzee ako na familia yake. Nikasikia ameita huyo mama wakaongea kando, mi sijui aliongea nini. Kidogo mama akaniambia leo jioni ndio ile kazi yako inaanza, mi sikuelewa. Mi nikamaliza job nikaenda nikaget shower vizuri, nikienda kulala nikabishiwa mlango. Bishiwa mlango na huyo mama akaniambia saa kazi ndio imeanza. Ndio hiyo first time nikaletewa wanaume wawili. Mmoja alikuwa anataka room, mmoja alikuwa anataka na CD. Nikamwambia mi ni virgin, sijai lala na mwanaume na mi bado ni mdogo. Hivyo ndo niliwaambia. But yule mama akaniambia vumilia, hii ndio kazi yenye nilikuitia. Juu niko after money na niko after kusaidia familia yangu. Ilibidi nivumilie nikalala na wao, ilikuwa painful. Juu mtu alikuwa mkubwa kwangu, sikuwa nimeilala na mtu. Alini break virginity ka staki. Nikasema ni sawa, kaa ni kazi na natafuta pesa, tatafuta tu pesa.
Na saa hiyo pesa nani amepewa? Like
Mi sikuwa nawauliza pesa. Pesa ni huyu mama alikuwa analipwa. Mi sasa nilikuwa nawaletewa.
Okay.
Unaambiwa kuna job, enda, kuna client anakutaka.
The very first day juu haukuwa ushai break your virginity, asubuhi ulipoamka obvious kuna ile pain, kuna nini, na ulienda na wote wanaume wote wawili?
Wote. Na mmoja alikuwa ananitishia ati utajua hapa ni Nairobi, sijui nini nini, utatujua si utujui, lazima nilale tulale na wewe. Sasa ilibidi nivumilie juu sina mtu wa kuambia. Mi ni mgeni Nairobi, ikabidi tu nivumilie wanaume.
Asubuhi wakati uliamka ulienda kuuliza ule mama, hey, manze, hey, kumeenda hivi na hivi?
Asubuhi niliamka, nikapigia my mom. Nikataka kumwelezea lakini nikaona nitampea stress. Mi nikanyamaza tu. Nikakuja tu hivyo nikijisukuma juu nilikuwa na feel pain. Kuja hapo chini hadi mwenye alikuwa kwa counter ama tulikuwa tunasaidiana akaniambia aje, umepitia tu shida lakini utazoea, hapa tunaishi hivyo. Mi nikavumilia nikaendelea na job kama kawaida. Sasa ikakuwa imekuwa mazoea, wakikuja hata watano, kuna mwingine anataka nyuma, kuna mwenye anataka umblodge. Life ikakuwa tu hadi nikasema nitavumilia.
Hii vitu yote alikuwa amekodisha nyumba ama ni hapo kwake?
Hapo kwake.
Ukiangalia ni pesa ngapi alikuwa na, kama ulifanya investigation, pesa ngapi alikuwa anaitisha kwa hawa jamaa after wao kulala na
Juu mi kuna mwenye nililala na yeye ananiambia shot moja ni 200 na mi nimelipa thao. Sasa ni better uvumilie nimalize venye nataka.
Eh? Shot moja ni Na amelipa?
200. Lakini anasema yeye amelipa thao.
So
Sasa inamaanisha atanitumia mpaka asubuhi. Na hakuna kupumzika ati nimwambie nimechoka. Hakuwa anataka hivyo. Nikimwambia niko tired sijazoea, ananiambia pesa yake Ni pesa yake inaongea.
Wakati wanakufanyia hivi unafeel aje? Mbona usishare na mam? Ote, okay. Mam najua okay, atapatwa na stress, but huwezi share na mtu mwingine umwambie, "Hey, manze nimekaa hapa natumika vibaya jo."
Nilipata boy alikuwa mdogo but alikuwa mwizi. Nikajaribu kushare naye story, akanambia nitapanga venye tutatoroka, nikuepeshe hapa, nione venye nitakusaidia upate fare urudi kwenyu juu naona unadhulumika. That time nikasema ni sawa, ule boy akaenda, mimi nikabaki kwa job juu alikuwa amekuja kwa job mchana. Kwa hiyo harakati ya kuenda akaniambia ndo siku unaboeka kwa hii job ya club na ukunywi, si ukuje tu utry kukula jaba hizo bangi nikufundishe, at least ukuwe unaenda high, at least utakuwa unaona life ikiwa ngumu.
So utoke kwa huyu madha uhepe.
Yeah. Yeah, alikuwa ananiambia tuepe na yeye.
Kabla muhepe, hii time yote huyu madha alikuwa amekuletea wanaume kama wangapi wenye ulikuwa umedoze na wao, na ni wangapi walikuwa wanatumia protection, maybe kama unaweza kumbuka?
Unajua walikuwa wanakuja wengi, unapata masaa ni walevi, mtu hataki protection, anakwambia pesa yake hajalipa avalishe CD, anaenda tu hivyo raw. Alikuwa anataka nyama kwa nyama.
He?
Juu sometimes hata nilikuwa napata infection, niko mgeni, sijui infection mpaka zina grow.
Na unamwambia hey,
Nilikuwa namwambia huwa na feel nikikojoa, nilikuwa na feel pain, naambia huyu mama, ananiambia hakuna kitu kama hiyo, wewe fanya kazi yenye ilikuleta, si unakula kwangu, si unaishi kwangu, utafanya venye nataka. Sasa sikuwa na otherwise tu nilikuwa nafanya venye anataka.
Kuna mwanaume alishai kudhulumu ukiwa hapo kabla uhepe?
Ni mmoja alikuja, sikumuunderstand alikuwa na nini. Yeye alikuja tu, alikuwa Mburundi hata hakuwa Mkenya. Akakuja hapo, akachukua lodging hapo kando, kuja kwa hiyo klabu kukunywa. Akanipata hapo akauliza huyu madhe. Sasa mimi nilikuwa nimeshazoea job yangu ya mchana na ya jioni. Juu nilikuwa after money. Sasa alikuwa anakuja kwa huyo madhe. Hiyo siku Mburundi akikuja, niliitwa mapema kitu 6. Nikaambiwa uko na client, inabidi uwe na leo utalala hapa kwangu, utaenda na huyu client kwa room yake mahali amekomboa. Nikasema hakuna shida, bora kazi na pesa. Nikamuuliza ni mimi atalipa ama ni wewe? Client akaniambia usikuwe na shida, nitalipa madhe, but tukiwa naye kuna zile nitakuongezea. Nikaona hakuna shida, tukakomboa hapo lodging hapo Tonis. Kulikuwa na Tonis kitambo ya mabati, achana na hiyo wametengeneza sahi. Tukaenda hapo Tonis, akanibuyia drink. My first time kukunywa, mimi sikuwa nakunywa. After kukunywa ndo alinipea two pills, tu dawa fulani, akaniambia meza hizi dawa zitakusaidia nini nini. Sasa mimi sikuwa naelewa ni za kazi gani. Mi nikameza. After kumeza hivyo hata sijui venye iliendelea. Mi tu nilijipata asubuhi nimekuliwa nyuma, nimefanywa vituko, nimekatakatwa. Kesho yake sasa ndo nakuja kujisikia kwa hiyo lodging, simuoni.
Asubuhi nani alikuja kukuokoa?
Wenye wanapanguzanga lodging na watu wa hoteli sasa. Yeah.
Hiyo time ulikuwa umepata fahamu?
Ndio masaa after nilimeza zile dawa na nilikunywa na sikuwahi kunywa. Sasa nisijui hadi venye kulienda. Ndio asubuhi nikapata nimetumika vibaya kutoka nyuma, kutoka mbele nimekatakatwa.
Watu wa lodging wakiulizwa walikuwa wanajua mtu maybe alikufanyia hivyo?
Si unajua lodging inakujanga hii ni guest. Hawaulizangi umetoka wapi. Utakuja tu wewe uingie lodging. Si una lodge nyumba. Sasa nao ni wa masafa refu, kama ni dereva wa trailer amekuja anaweza kaa hapo. Unaona sasa hawaulizangi juu hao wanajua. Juu ukichukua hapo lodging huwa wanaulizwa ni shot moja iko na pesa, lakini kama ni one night standing una pesa bado utalipa. So ni kama alichukua one night standing usiku mzima. Yeah.
Unasema na alikuwa Mburundi.
Burundi.
Wakati ulijipata katika ile hali umeweza kudhulumiwa, ulichukua hatua gani? Ulienda hospitali ama kuripoti ama ulianzia wapi? Because hii ni kazi ambayo huyu mama anajua chenye anafanya.
Singeenda kuripoti juu alikuwa na connection.
Nikaona acha niende kwa chemistry. Kitu tu nilifanya nilienda, hata sikuelezea mwenye chemistry. Nilienda nikachukua dawa tu za kutuliza uchungu, nikatake shower na nikarudi, but nilikuwa na feel bado pain, hata sikuwa na feel ni feel kwenda choo juu ilikuwa painful. Lakini juu nakumbuka bado ile shida tuko nayo home, nilikuwa tu navumilia.
Na hii time ukirudi kuambia madhe nimeenda ulirudi ukamwambia nimetumika vibaya mahali nilikuwa?
Alikuja akaniambia bora pesa, bora ametengeneza pesa. Akaniuliza sasa ndio umemalizana na client, leo umechelewa. Kwanza leo mshahara wako na kukata juu umechelewa. Leo hatutaingia job, umechelewa, wewe ndio upumzike ugoje client wa jioni.
Hey. So hakuna doo yoyote?
Hiyo siku sikulipwa. Sikukuwa hadi na food. Ilibidi nikuje. Isipokuwa tu huyu boy mwenye nilikwambia. At least alikuwa ananiibia food ananiletea.
Mchana ilikuwa inatakana ulipwe how much? Mchana ulikuwa unalipwa 200.
200. Na hiyo 200 ndio inasimamia hadi jioni.
Na ndio inakusimamia mpaka usiku.
Kumaanisha nilikuwa nafanya na mia mia.
Alright. Turudi hapa ambapo ulikuja ukapata chali. Huyu chali alikusaidiaje?
Kijana aliniambia tutoroke na akaniambia ukitaka kusurvive hapa Pipeline itabidi uibie huyu mama. Nikamuuliza nitaiba nini? Akaniambia wewe tutapanga venye tutafanya tuibie huyu mama, at least utafute venye utafanya kazi zingine uende mahali. Mi ndio roho inanisukuma niibe, lakini tena nakumbuka hiyo ndakuwa nakosea my mom. Sikumuibia, mi nilikuja tukaelewana na huyo boy tukatoroka. Akaniambia tu usibebe nguo, tutoroke nikuonyeshe mahali sisi tunakaa. At least utakaa na sisi upatane na watu. At least tutakufunza tu mambo mengi ya kusurvive kwa street. Hiyo siku that time nikikuja nikapatana na boy, kijana huyo mama mwenye nyumba. Akaniuliza, naona kazi inakupeleka vizuri. Akaniambia nilikuambia nikusaidie ukakataa. Ah, mimi nikamnyamazia juu nilikuwa najua nafanya nini. Nikakuja tu hapo kwa klabu kitu saa 7 hivi ule boy akakuja. Huyo mama alikuwa ametoka, nikaambia huyo boy mwenye tunafanya na yeye, wacha nitembee kidogo hata niende ninunue ka kitu narudi. Ndivyo tulichukuana na huyo boy akanipeleka hapo Pipeline, kuna kikosi inajiita Black Army ya machokora. Akanipeleka hapo, wanakaa chini ya hizi nini za gari, hizi daraja za gari chini. Kuenda hapo nikapata kuna madem, kuna maboy machokora. Akaniintroduce akawaambia huyu ni dem, ako na shida venye si tuko na shida, tunaweza muhost hapa. Lakini nililala hapo kwao siku moja juu ilikuwa nje, nikaona watu wanavuta bangi kila kitu, nikaona ah, kumbe life ni vizuri hivi ukiwa hairi. Juu ukishinda ukiwa sober unafikiria vitu most, vitu ulifanyiwa. Mpaka walikuwa wanajidunga hizo mashindano, wanavuta DB waste ya cocaine. Nikafundishwa everything. That time sasa nilipewa zile tap tap, nikaonyeshwa hadi venye mchele wanaekea watu nini nini nini. Juu hapo nilipata na kuna mpaka madem. Sasa mi hiyo time nikaona ai, nimefanya vibaya kuepa kwa ule mama, acha nirudi juu my mom anajua niko pa. Venye nilirudi tu hivi after 2 days nimekaa pale na wale machokora. Venye nilirudi huyo mama akaanza kusema nimemuibia, nilitoka na pesa na vitu. Isa venye nilirudi nilifungiwa. Wenyewe masaka anaambia unijui, hii ni Nairobi. Ndio akaniitia maaskari. Niitia maaskari akawaambia huyu ameniibia. Mi nikabebwa. Mi venye nilibebwa nikapelekwa kwa Kware police station. Nikakaa hapo. Kesi yangu ikaenda ikasikika. Nikafungwa.
Ukishikwa chali yako alikuwa wapi?
Huyo kijana unajua mi niliwacha pale kwa street. Nikarudi. Mi saa kurudi huku, mama akasema nimemuibia.
Na kwa kweli ulikuwa umemuibia?
Mi sikuwa nimemuibia hata shilingi. Mi nilifanya tu kutoka nikidhani mahali naenda ndapata life mzuri, lakini niliona natoka kwa shida nikienda kwa shida zingine.
Wakati ulikuja kushikwa, hiyo wakati Ulikuwa umepata mtoto?
Hata sikuwa najua kama niko ball ama siko ball. Sasa mimi venye nilishikwa kupelekwa Lang'ata, ndo nilikuja kupimwa after. So unajua ukiingizwa Lang'ata, unapimwa HIV, unapimwa mwili mzima, unaona uko na shida gani, ndo unaanzishwa medical lab. Mi kupimwa nikaambiwa niko na ball. Unaona? Kuambiwa niko na hii ball, mi sikukasirika. Juu hata sijui ball ilikuwa ya nani. Nikasema hakuna shida, nikang'ang'ana na kesi yangu mpaka vile nilikuja kutoka. Vile nilikuja kutoka mpaka niliget birth nikiwa ndani. Mtoto wangu nilimzalia Lang'ata.
Ulikaa remand kwanza, ulianza kwa kesi?
Eh. Juu mi unajua nilikuwa fala, hata sikuwa najua ball. Mi tu nilikuwa naona tumbo inaenda mbele. Najiuliza, ai, kwani tumbo inawezaje enda mbele? Ah, ni ile design unajua wewe ni mshamba, hukusoma, umetoka ushago, hujui mambo ya ball. Juu mi hata siwezi kuambia ball ilikuwa ya nani. Juu nilikuwa nalala na wanaume wengi. Hata siwezi kuambia ball ilikuwa na miezi ngapi. Then nilishikwa ndo nilianzishwa clinic. Uzuri daktari nilipata hapo ndani, hapo Lang'ata, alikuwa ananiambia ball iko na inaendelea poa na iko na miezi. Alikuwa anajaribu kunionyesha iko na miezi ngapi. Juu alikuwa ananiambia we juu hujaizaa ball, juu nilikuja si nilikuwa na mwili. Ball yangu aliniambia ilikuwa imejificha huku kwa hips. Sasa si rahisi mtu angejua niko na ball. But alikuwa ananiambia umekaribia kuzaa. Kaa mi hadi sijui niko karibu kuzaa. Sasa vile nilitoka hivyo ndani ndo nilikuja Probo akanichukua nikakuja kufanya kazi huku.
Oh, probation officer.
Eh.
Okay. So ukifanya probation kazi mtaani that is, eh? Lakini ulikuwa unafanya kazi wapi?
Au alikuwa amenileta kwa chief wa hii area.
Kwa chief.
Probo alikuwa mzuri.
Wakati huo mtoto unaachia nani sasa?
Probo alikuwa mzuri. Alikuwa amenilipia pale na cha daycare na akanichukulia nyumba. Hata nikitoka hapa nikifanya kazi, kama nimeingia saa 2 nitoke saa 7, naenda napika mtoto wangu namnyonyesha. Nakaa tu naye napika. Ndio alikuwa amenisaidia saidia mpaka siku kesi ilikuja ikasikika. Ndio ikakuwa hiyo ilikuwa maneno mingi, nikaulizwa kwa koti kama nimesamea ule mama. Nikasema mimi nimemsamea, mimi nitaendelea na maisha yangu.
So hapo ukaachiliwa ama kulikuwaje?
Niliachiliwa free juu Probo, niliongea na Probo, nikamuelezea story, nikamuitia hadi wale vijana wakamuelezea story, watu wa hiyo area wakamwambia venye kuko. Probo ndiye alinisaidia.
Wow, kesi yako ikakuwa settled.
Kesi yangu ilikansoliwa. Wakaniambia mama anilipe, nikasema sitaki kulipwa hata ile pesa yangu. Acha tu nianze maisha yangu mpya na mtoto wangu.
So kuanza maisha mpya na mtoto wako unaanzia wapi sasa? Kumbuka kwamba ulikuwa kwa ule mama, umetoka, umetendewa unyama, unakuja nje sasa. Maisha ya nje ilikuwaje?
Huyu Probo kitu alinipea, akinisaidia alinipea 10K, akaniambia aje, hii 10K inaweza kusaidia we na mtoto na nyumba, ama uende kwenyu nyumbani. Lakini tena kitu ilikuwa inanipea wasiwasi na imagine nikienda home, my mom hataki kuniona juu venye nilishika ule mama alimuelezea story mingi. Na tena my mom hakuwa anategemea ati naweza kuja ni get ball huku Nairobi. Hakuwa anataka hivyo. Sasa mimi nikaona msiba ni wangu, mtoto ni wangu. Nitang'ang'ana tu. Hiyo do nikalipa nyumba 2 months, hizo ni 6,000. Nikabaki na hizi zingine, nikapea mama wa daycare thao. Hizi zingine nikafanya shopping kwa nyumba. Nilikuwa napika na jiko. Nikafanya shopping kwa nyumba. Nilikuwa nalala chini na huyo mtoto. But nikapata mama fulani Mkisii, akanipea kazi ya klabu.
Tena?
Eh, kazi ya klabu.
Sasa tena umerudishwa tena klabu.
Juu nilikuwa na experience ya kufanya kazi ya klabu. Nikaona acha tu nishikilie, at least nipate rent na do. Na hapo nilikuwa, at least hapo nilikuwa nafanya na 300. Na juu sana nilikuwa najua hiyo kazi, juu ni kazi nilikuwa nimeifanya fanya. Nilikuwa najua mpaka venye nikipima hii chang'aa vizuri itanitolea marupurupu za juu. Na nishajua wanaume si wa kucheza na wao, nilikuwa nacheza hapo na akili. Mwanaume anakuja hata nibuyia six pack za guarana. Nitakunywa mbili, zile nne nirudishe hiyo pesa na keep kwa mfuko. Chang'aa nikipima vizuri ilikuwa inanitolea 12. Nipe mwenye kazi 900, Zake za chang'aa, hizi za juu nachukua. Yeah.
We. So saa hiyo hapo ndio mnakula na mtoto wako?
Yeah. Juu nilikuwa naingia night shift tokea asubuhi. Juu mama nilikuwa namlipa night shift na mchana. Juu mchana siendi mahali nashinda na mtoto. Juu mchana tulikuwa tuna change shift na msichana mwingine. Wa mchana ako, mimi nilikuwa naingia usiku. Yeah.
So hapa kwa klabu ulifanya for how long?
Kwa klabu nimefanya fanya. Like nikakuja tena nika notice mwenye tena klabu akaanza madharau. Juu nilipata klabu yake haina kazi. Sasa ikakuwa wanaume wanaja hapo juu wanaona kuna dem. Juu wanaume wanapenda hivyo. Kuna dem na anatuuzia na ni usiku. Na nikakuwa na friendship na watu, ile kujuana na watu. Sasa mtu hataki hivyo. Juu ulikuwa unapata hata bwana yake mwenye klabu anakuja anashinda hapo. Na saa ingine anakuja late hours, kama customer hawayuko, anataka tulale na yeye. Like, nilikuwa ni ile navumilia, naona huyu ni boss wangu. Siwezi kosea boss wangu ati nilale na bwana yake. Yeah.
Hiyo wakati unafanya kwa klabu, mtoto ako wapi?
Daycare.
Daycare mpaka usiku.
Yeah.
Analindwa mpaka usiku, that is. Unafanya kazi mchana, sometimes jioni, si ndio?
Nilikuwa nafanya kazi usiku, mchana nashinda na mtoto.
usiku,
Sasa daycare nilikuwa nalipa ya usiku. Kama niko na hii mambo niende hospitali, nikuje nipatane na watu wa gender based violence, walikuwa wananiongelesha. Unaona, juu nilikuwa nang'ang'ana sana, ni kama siyuko job, naongea na madem hapo kwa area, nawauliza. Wanaongea na madem, wananipea direction, najuana na watu venye wataniongelesha. Hivyo tu.
Naam, turudi hapa. So after umefanya kwa klabu, yeah, I remember you told me that Titus, nilianza kutumia madawa. Ni Titus, nimekuwa niki, sometimes inafika point unarudi kwa street kujiuza. Ilipatikanaje unarudi kwa street kujiuza? Na hapo uko na kazi maybe ya klabu?
Kitu yenye ilifanya nirudi kujiuza, ilifika time mwenye klabu akaniambia, "Wewe na bwanangu siwaoni vizuri, nimesikia huwa mnalala na yeye." Sasa unajua mtu anaweza ongea juu kazi ni yake. Akaniambia, "Sasa kuanzia leo sitaki kukuona kwangu, kwa kazi yangu, wewe enda ujue venye utafanya." Ndio siku nikifukuzwa hapo nikaona juu life ni ngumu, nikaona afadhali tu basi nikuwe najiuza. Nakuja kwa klabu, najifanya ni kukunywa, lakini ukosangi ule wa kukuita. Ukipatana naye mnaelewana bei, nyi mnaenda, mnalala naye, anakupea ile pesa. Yeah.
Hii time nini kwa club, unatoka huko wakati unalala na wanaume, unatoka huko pia unaenda unashika mtoto?
Si ni mtoto wangu, kumbuka nilikuwa namwacha daycare usiku. That time nikitoka hapo, si najua niko na mtoto mdogo. Kwa hizo lodging kuna shower. Kabla hata niendee mtoto. Juu mtoto wangu nilikuwa namchukuanga asubuhi. Naweza kuja kwangu, ni get shower, na nilale. Lakini ndo nisieke ile kitu kwa akili. Nilikuwa naingia nachukua bangi. Bangi yangu navuta, nameza hizo tap tap, hizo duya zenye nilikuwa nameza. Naingia tu jaba, si niko mlevi. Mi naingia nalala, hata siwezi feel kama kuna kitu nimefanya mbaya. Hata zile design mtu anaanza kuregret, mi hazikuwa zinakuja.
Wow. So, in total, ukiangalia maisha yako, ni wanaume wangapi ambao unaweza kuwa umeenda nao? Kwa kizungu tunasemanga, what is your body count?
Mimi wanaume nimelala nao ni wengi, hata siwezi hesabu. Wengi.
Wazee, vijana, watu wazima?
Wote. Juu biashara haibagui ni mkijana, ni mzee. Bora pesa, juu ile shida uko nayo. Masaa nilikuwa na feelingi ni vibaya, ni feel ati ni kama nanyesha. Nilikuwa naona ninaenda hasara.
Eh? Ati unaenda hasara?
Eh. Juu ukinyesha utapata customer. Sasa ilikuwa inanilazimisha naenda kwa chemist, nachukua, kuna dawa zinauzwa hapo. Unachukua zinastopisha hiyo kunyesha.
Eh? Hii pesa yote unatafuta, unatafutia nani mama? Uko na katoto kamoja na wewe mwenyewe. Huwezi amua uingie hapa Muthurwa uchukue ma Uchukue mananasi, uchukue watermelon uweke kwa bucket uuze. Ulikuwa unatafutia nani hii pesa?
Si unajua nyumba inanigojea. Nyumba nilikuwa nalipa 3K. Mtoto ananigojea. Mi nafaa nikule, nafaa nivae. Kwetu wanafaa wakule. Juu bado nilikuwa naangalia hadi home. Juu nilikuwa nachukua do. Tuseme nimeenda na wanaume watatu, najua niko na ngiri 4. Ni nilipe nyumba yenye itabaki, nitumie madhe punch na mimi nibaki na punch.
Utumie madhe punch?
Punch na mimi nibaki na punch.
Hii time ulikuwa ushaelezea mami, manzee nilishikwa, mazee kukawa hivi na hivi?
Sikuwa nimeelezea my mom, cause najua ni mtu kisirani. Mi nilikuwa nakufa na ngori yangu, mi ni mtu kukufa na shida zangu.
Hakuna siku hata moja ushaishare na yeye?
Mtu nilikuwa na share na yeye ni mabeste, ndo nikapata mmoja akaniambia kama umeamua kuwa malaya, tuko na program tuna act porno, tunaweza kujoinisha uko una act.
He, tena.
Sasa that time akiniambia kuna mahali itafika tu act porno. Niko na by then na risk life yangu na bado nilikuwa nanyonyesha mtoto. Juu unaona nilikuwa nanyonyesha mtoto na bado nalala na watu. Sasa nilikuwa kwa ile risk hata nikiget HIV nitapea mtoto wangu. Sasa nilikuwa nasema kenye itakuwa ikuwe juu life imeshanifikisha hapo.
Ukaingia kwa act porno?
That time tukienda kuact nilipata dem mmoja akaniambia, siwezi mtaja jina juu anajulikana. Akaniambia tunaweza anza na mimi kama uko shy, tunaweza anza na mimi na wewe madem tukiwa wawili. Nikaona nikamuuliza kwanza inatoa pesa ngapi? Unajua huwezi fanya biashara hujui inatoa pesa ngapi. Nikamuuliza kwanza inatoa pesa ngapi? Akaniambia hii unaweza pata nikipata 10,000 nakupea 5,000 na mimi nakula 5,000. Kama video itapata customer atatoa do mzuri, akitoa so utakula 50 nikule 50. Tukaenda kwake, alikuwa na laptop na hidden cameras alikuwa amezieka. Tukaanza, akaniambia sasa juu hii kitu huwezi kaa kwa kamera ukiwa hivyo, itabidi tutumie madawa. Unaona? That time akanipea waste ya cocaine, akaniambia hii inaitwa DB, we jipulizie tu. Nikajipulizia hiyo DB. That time tukaanzana, akaanza kunidara, akaanza kuniingiza vidole, tukichukua video, tukimon, alikuwa hadi na madildol, mavibrator, tukifanya hizo ujinga. Kumaliza yeye akashoot kenye alikuwa anashoot, akanipea zangu. Sikujali mahali video ilienda, nikarudi mtaa tu nikatulia.
Huyu ni demu
Eh, dem.
Wasichana jamani. Ni demu huyu mnaenda naye?
Dem, yeah. Ilikuwa like kufanya lesbian hivi, lesbianity.
Wewe mwenyewe ulikuwa ushaifikiria kuingia into lesbian?
Mm-mm. Juu aliniambia hata kama hujajaribu itakuwa fun.
Eh? Alikulipa how much?
That time tukimaliza aliniambia juu hii video hatujaiuza nakupea 3K. Unaona? Hizo zikusaidie tukiendelea kungojea hii video iende viral. Ananiambia na ukipata hadi mwanaume ako within anataka ku get kuact porno unaweza mleta. Hata wewe ukitaka tunaweza kutafutia, ukitaka tutakuficha uso. But nikamwambia ni sawa, nikisikia nitamtafutia. But nikapata pia dem mmoja best yake sasa. Wamezoea kufanya hiyo kitu. Akaniambia sasa kufanya kuact porno si kazi ngumu. Bora tu si unajua masaa hujui status za mtu. We kitu utakuwa unafanya, utakuwa unajiprep. Unajua prep? Kuna dawa inaitwa PrEP, inazuia HIV. Ya, akaniambia kama utakuwa na risk ya hiyo kupata hiyo ugonjwa, uko unajiprep, utakuwa unafanya tu kila kitu, utakuwa unaenda raw, hata utakuwa na stress juu ya hii PrEP. Yeah. Sasa mi wakaniambia PrEP, nikauliza ndapata wapi? Wakaniambia wewe enda kwa hospitali ya gava, enda udanganye uko na msee anakucheat, unataka upewe hizo PrEP. Mi nikaenda hivyo kwa hospitali ya gava iko karibu, wakanipea hizo PrEP, nikaelezewa venye nazimeza. Yeah.
Ukaanza kazi?
Nikaanza kuzimeza. Like hata nikilala na mtu, si feel ati nitapata ugonjwa, pata ukimwi na najiprep.
Ball.
Na ball?
Ball nilikuwa nimefanya family planning.
Hey, mama, you know you're still young. So, yes, umefanya hizi zote, umeanza. Is it that wakati umechukua prep bado unarudi kufanya na huyu dem mmoja mwenye ana shoot video?
Huyu dem alikuwa ananionyesha. Yaani ni kama mtu anakuguide kwa kitu.
Okay.
Juu yeye ndio mwenye hizo vitu. Yeye mwenyewe ndio mwenye kuorganize. Sasa alikuwa ananifundisha.
We?
Mpaka alikuwa ananiambia kama niko na smartphone, design anaweza niorganize na wazungu, unapiga mwili yako ukiwa uchi, unawatumia.
Na ulikuwa na smartphone?
Yeah, that time nilikuwa na simu.
Ukaanza kufanya hivyo?
Sasa unapewa connection na mtu. Unaambiwa hapo target do, unaongea kaa na mzungu hivi, mna chat. Unaanza kumuonyesha mwili yako venye unataka, venye unatumia hizo dildo, unamtumia na yeye anakutumia akifanya online. Mpaka nyi wote mnakaa. Sasa akiwa satisfied ndo anakutumia do.
Ulikuwa unapata do ngapi?
Masaa ingine unaweza pata wa chini anakutumia 10K, mwingine kama imembamba 15 to 20, lakini huwezi jua mahali hizo do zinaenda.
Ukipata ulikuwa unafanyia nini do?
Hizo do sana sana nilikuwa natuma home. Juu nilikuwa nafanya anything, juu najua kwetu kuna watu wengi wananitegemea wako nyuma. Sasa mimi nilikuwa nafanya hiyo kitu, ndio niko na mtoto lakini nafikiria bado kwetu, mahali nimetoka.
We? Ulikuja kujitoa aje kwa hii kazi?
Wakati nilikuja kujitoa kwa hii job, nilipatana na boy, akanionyesha atanimarry venye niko na atanipenda venye niko. Kunipenda akanipeleka kwao mpaka nyumbani, introduction kwa wazazi wake. Wazazi wakanijua mpaka akadanganya ule mtoto wangu ni wake. Wazazi hawakuwa wanajua anything about me, mahali nimetoka. Kufika kwao, hapa tukiwa Nairobi tulikaa naye vizuri, vizuri sana. But tukifika kwao, akaanza zile madharau juu uko kwao, we ni mgeni, uko ushago, hujui mahali, hujui watu. Akaanza madrama. Akaanza kuniambia we ni malaya, hizo mtoto si wangu, anaenda anakunywa, ananifukuza usiku na mtoto wangu. Unaona hapo kuna wachawi. Sasa juu unajua mtoto si wake, utatoka na huyu mtoto. Inakuwa painful. Life ni ngumu.
So mlikuja mkaachana ama mko naye mpaka saa hii?
Tuliachana juu ili get time naona ni kama mtu anani waste tu bado. Yeah.
Tell us the life you living currently. Ni maisha gani unaishi yenye imekufanya mpaka uka accept kukuja kwa kamera kuweza kufunguka vitu ambavyo umepitia ndani?
Mi life mahali imenifikisha, nilipata huyu nika sister yangu ni wa home. Nikamwambia mi mahali life imenifikisha, nimechoka kumeza hizi prep. Jua zinachokesha. Ni kama dawa za ukimwi, saa hizi ni moja, but unafaa umeze daily. Na once umeanza hufai kuacha. Juu hadi daktari ziko na side effect, hufai kuacha. Ni kama hizo ARVs. Juu bado ukiziendea unaziendea tu kwa room moja na ARVs. Mpaka kuja nikaambia huyu life imenichokesha hadi natamani kujiua juu naona nimejiwaste. Lakini kitu inanipea roho ni mtoto wangu. Yeah.
So saizi mnaishi na huyu beshte yako?
Nilikuwa naishi kwangu. For now nimefungiwa nyumba, natishiwa vitu zangu zitatolewa. Yeye sasa hivi venye ako hivi ako ball, ako kwa familia yake. Siwezi enda kuingililia kwa mtu kwa nyumba. Unaona? Mi kitu ananisaidia ni kukaa na mtoi, nikijaribu. Juu sasa tena sitaki kazi ya klabu. Ni aibu, nimechoka.
So tuseme sometimes bado unaingianga?
Sometimes bado sijaacha juu nitatoa wapi pesa? Juu nikipata tu mtu ni kuelewana 200, 300, bora tu pesa. Mtoto asikae njaa.
We. Nikuulize, are you addicted kwenda street kulala na wasee? Uko addicted?
Siyuko addicted.
Wewe Unaweza kaa kitu mwezi mmoja bila kulala na chali?
Kitu niko addicted. Ninaweza kama ningekuwa na job. Juu naweza control self yangu. Kitu inanipea ugumu, sina do, sasa nimefungiwa nyumba, niko stressed. Sasa inabidi. Na sasa mtu anakukula anakupea hadi 100. Ama masaa ingine mtu anakukula anakudanganya ati pesa, mimi sasa sina pesa, ukileta mdomo anakupiga. Yeah.
So wewe saa hii nini yenye uko nayo addicted sana? Nini ya addiction gani uko nayo?
Kitu niko addicted nayo cause niko na stress mingi kwa my life. Kitu huwa natumia sana ni bangi. Nikiitumia huwa inanituliza mind, inafanya naona life ikiwa simple. Naona sasa niko tu sawa. Hadi zile stress kuliko nikikaa hivyo huwa najifikiria. Nashindwa kwani mi nilizaliwa nikuje kuteseka. Nashindwa hii ni life gani?
Okay. So my people are watching you. Kitu ya kwanza, unatupromise kwamba unaweza taka kutoka street na utoke kabisa. Wewe nikakwambia utoke hii Lunga. Mazee nikutoe Lunga, nikwambie enda uishi place fulani, uchange mabeshte, uchange location, uchange. Unajua change inaanza na wewe mwenyewe. Do you know that?
Yeah.
Do you want to change?
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Mimi nikakwambia tutoke hii Lunga, utatoka?
Nitatoka.
Ukipata place ingine, wewe unafikirianga unaweza kuwa na mahali unafanya kabizi kako wewe mwenyewe. Ushaifikiria kukuwa na job yako wewe mwenyewe?
Mi kitu inanipea nini? Nimefanya hadi course ya catering. Juu nilikuja, si nimekwambia nimetembelea na watu wa nini GBV, gender based violence. Wakakujanga wakaniambia tutakusaidia, tukulipie course. Nataka utaweza kukulipia course full, tutakulipia short course. Nikafanya hiyo short course ya catering nusu. But I know how to bake, najua kufanya hizo vitu zingine. Yeah.
So nini yenye wewe unafikirianga unaweza fanya?
Mi biashara tu, bora kitu inanisaidia mi na mtoto wangu. As I maintain, juu ile shida nimepitia ni mingi.
Unaweza maintain kukuwa na mahali cheki, unaona ukiamka asubuhi unaenda kabizi kako, labda ni kasmoki, smocha, mayai hivyo na trolley. Unaweza fanya job kama hiyo?
Yeah.
Nikuulizie mtu kwa show saizi anakuwatch, wase wawili ama watatu wakushikilie, ufungue hapo upate 30K, ulipe nyumba, urudi ufungue pale ka job, utaweza?
Nitaweza.
Unatupromise kwamba tukikuja tutapata life yako imechange indeed, kama mtu atakuja kukusaidia.
Yeah. Promise life yangu nitaichange. Itabadilika.
You love God?
Yeah. I love God.
Unajiombeanga wewe mwenyewe?
Yeah. I know to pray. Najiombeanga masaa ingine hadi huwa najiuliza Mungu, mbona mi nipitie maisha kama hii? Kwani nilikosea nani? Huwa najiuliza hizo maswali, kwani nilikosea nani? Yeah.
We, to young girls ambao pia wako kwa street wanateseka kama wewe, nataka uwape hope kwenye maisha. Wale wenye wamezaa wakiwa wadogo kama wewe, wanafeel kwamba wamepoteza tumaini kwenye maisha, unaweza waambiaje?
Mimi sijai kufisha mtu roho. Huwa naambia hadi mabeste zangu, sikatai tumezaa tukiwa wadogo, lakini si mwisho wa maisha. Mtoto ni baraka. Unaona? Huwa mi kitu naweza waambia, una focus na ile goal yako, kitu iko kwa akili yako. Na kama uko na shida ongea usaidike. Juu ukinyamaza inakuumiza. Yeah.
Wow. Wow. Manze, you need prayers, you need deliverance because umeenda na umelala na wanaume wengi, na unajua the more unalala na wanaume wengi, wengi wamebeba maroho tofauti tofauti, unajua. So kitu cha kwanza inatakana ujiombewe mwenyewe, okay? Kabisa uko ile serious kabisa, waambie God manze, nisikize manze. God nimetenda hii, God nimedoze na wasee, wazee wenye wamebeba masouls tofauti tofauti, God ni deliver kutoka kwa hii. Eh? Unakaa tu close, unakaa tu na God close.
Juu like nilikuja kunotice like after kuna mtu naweza lala na yeye, nikikuja tu sina amani. Yaani nasikia ni kama nikaa natetemeka tetemeka sina na feel ni kama hadi kwa hii nyumba kaa niko peke yangu, na feel ni kaa tuko watu wengi.
Yes.
Unaona? Like na feel hadi ndoto zingine huwa zinanikujia, ndoto zingine hadi nashangaa.
Yes.
Naota kama nimeua mtu, yani ndoto tu zingine Like sipendi hizo.
People have carried different souls, okay? So the first thing ukianza kuona vitu kama hivyo, jiombee, okay? And then tafuta
Mi kitu nilipenda hata Lang'ata. Lang'ata kitu iko huko hata kama ni prison. Asubuhi mkiamka lazima muombe na jioni lazima muombe mkilala.
Okay.
Like hata kama nilienda huko kuna vitu nilijifunza huko mingi. Yeah. Walinifunza vitu mingi, ni kama ilikuwa ni kulearn lesson kwa life.
Kwa life. Wow, amazing. Mi nitakwambia tu manze, we mwenyewe jiombee pia and then seek, niko sure kwamba kutapatikana na watu ambao watataka kuomba na wewe kwa safari, at least uweze kupunguza hizi zile souls. You still young, you can make it, okay?
Lakini kitu na thank God sana, sijagonjeka ukimwi. Hiyo tu ndo nilikuwa naomba Mungu anisaidie.
Umefanya test?
Nimefanya test mara mingi na huwa naamini hizo prep.
Ya mwisho ulifanya lini?
Nimefanya juzi na huwa naamini hizo prep.
Okay.
Juu hizo prep huwa zimenisaidia. Hata kama iko na side effect. Mimi hii kitu tu imenisaidia. Siyuko msick. At least naweza kaa life poa.
Okay.
Yeah.
Alright, thank you mama. Thank you for sharing with us. Pole sana kwa haya yote. Nataka utupee nambari yako ya simu na ukishashare nambari yako ya simu, niko sure kwamba kuna mtu anakuwatch saizi anaweza taka kusimama nawe kwa safari yako. Niko sure wakikusaidia, saidika, tuite next time nikuje kuona at least uko na nyumba, at least umetoka huko kwa beshte yako, nyumba yako imefunguliwa, at least uko na biashara kidogo na itakuwa sawa, alright? Nambari yako ya simu ni?
07 12 74 64 55.
Rudia.
07 12 74 64 55.
Majina?
Catherine Kemunto Nsong.
Catherine Kemunto. Catherine, sisi tunakupenda and God loves you so much, okay? No giving up. Sawa, tunakaza kamba tukienda, alright?
Yeah.
Asante sana kuweza kujitolea kuweza kushare story yako na sisi. As usual, sisi husema kwamba we listen, we hear, but we don't judge, okay?
Yeah.
To my people, imekuwa so amazing kuweza kumsikiza Kate kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Hiyo ndio story yake. As usual we say, we listen, we hear, but we don't judge. Kindly usimhukumu, ikiwezekana wacha tuweze kumsaidia mahali ambapo inawezekana. Niko sure kwamba kwenye stori zetu sisi tutazidi tu kuleta story. Our channel is best to bring you stories ambazo ni sad stories. At the end of the day, our main motive is to transform their lives na ku make sure kwamba wamechange maisha yao yaliyokuwa mabaya, wameingia kwa maisha mazuri. So hii ni story yake Kate. Kama unataka kuweza kumsaidia, nambari yake ya simu nimeweza kuiweka pale kwa wall, itakuwa tena amazing sana. Nambari yangu pia nimeweka pale kwa wall kama uko na story kama yake Kate. Leo hii ameniita all the way mpaka Lunga. Kama unasikianga mahali kunaitwa Lunga Lunga ndani ya viwandani industrial area, nimeweza kumtembelea na bila shaka nimeweza kuifanya story yake. Kama kuna story kama hiyo, nipigie nambari yangu ya simu ni 0740 48 12 45 97, majina ikiwa ni Titus Lusega. Bila shaka ni chat kwenye WhatsApp au nitumie ujumbe mfupi. Bila shaka unaweza nipigia simu, bila shaka nitakuwa nikikusikiza na nitakuwa nikikuja moja kwa moja hadi maeneo ambayo upo. Asanteni sana watu wangu, kama huja subscribe fanya hivyo, na kwa hii story ikiendelea mazee, ni like story iweze kufikia watu wengi so that tuweze kumsaidia dada yetu Kate ili tuweze kumtransformia maisha. Asanteni sana, tukutane kwenye next episode, all the way from Lunga Lunga, Nairobi County. Kwa heri.